Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika masomo haya kwa niaba ya kuimarisha afya zetu. Kwa siku ya leo ningependa nikuletee somo linalohusiana na kupata usingizi mzuri, tunaita the quality of sleep. Usingizi ina faida kubwa sana katika afya zetu. Inatakiwa tupate usingizi wa kutosha ili tuweze kuimarisha afya zetu. Pamoja na kuwa tuna shughuli nyingi sana, lakini lazima pia tupate usingizi mzuri. Na leo tunataka tuangalie mfano mzuri wa watu wa Okinawa nchini Japan. Hawa watu wanasifika kwa kuishi miaka mingi sana duniani. Kuna mtaalamu mmoja alifanya utafiti kuhusu watu wa Okinawa, kwa nini wanaishi miaka mingi. Huyu jamaa anaitwa Masashi Arakawa, ambaye ni mwandishi wa vitabu na mtafiti wa muda mrefu sana. Mnamo mwaka 2002 huyu mtu alikusanya data zipatazo 394 kutoka kwa wanaume na wanawake wa Okinawa ambao walikuwa wanaishi eneo la mjini pamoja na eneo la vijijini. Kwa hivyo alikompea au alilinganisha ni watu gani waliokuwa wanaishi miaka mingi, waliokuwa wanaishi mjini au vijijini. Lakini hawa watu walikuwa na umri wa miaka 72. Lakini baada ya utafiti wake ilionekana kwamba wazee wa vijijini, yani wale waliokuwa wanaishi vijijini, walifanikiwa zaidi, yani walifanikiwa kuishi miaka mingi zaidi kuliko wale watu ambao walikuwa wanaishi mjini, kutokana na haya yafuatayo. Kwanza kabisa ni kwamba shughuli nyingi za siku walikuwa wanajishughulisha sana mchana kutwa, yani hawatulii, wanakuwa wanafanya kazi, wanahangaika huku na huku. Kwa njia hiyo walikuwa wanatumikisha miili yao na walikuwa wanafanya zoezi ambayo tunaita ni activity exercise. Iliimarisha sana afya zao. Lakini sababu namba 2 ni kwamba hawa watu walikuwa wanalala mapema sana baada ya kazi. Kwa hivyo kulala mapema pia ni siri kubwa sana ya kuishi miaka mingi au kuwa na afya bora. Kwa hivyo inatakiwa tulale mapema. Lakini sababu namba 3 ni kwamba hawa watu walikuwa hawafanyi kazi nyingi sana usiku. Yaani usiku walikuwa hawajishughulishi sana. Usiku ilikuwa ni muda wa kupumzika. Inatakiwa wakati wa usiku tupate muda wa kupumzika. Usiku ni muda wa kulala. Sasa unakuta kwamba wengine ndio unaingia kwenye kompyuta, unatazama TV au maseason mpaka saa 9, wakati ni muda wa kupumzisha akili yako. Wengine unakuta ndio yuko busy, anapanga nguo na pasi. Kwa hivyo unakuta kwamba kwa mfumo huu mwili unachoka, akili haitulii. Mwisho wa siku tunakatisha siku zetu, lakini pia tunakosa kuwa na afya nzuri. Lakini sababu namba 4 ni kwamba huyu mtu aligundua kwamba hawa watu walikuwa wanafanya mazoezi sana mwishoni mwa mchana. Unaona, walikuwa wanafanya ile physical exercise. Kama inavyojulikana, kuna aina mbili za mazoezi. Kuna physical exercise ambayo hii tunasema ni zoezi la kupangilia, kama vile kuruka kamba, kukimbia, kutembea, kwenda gym na kadhalika. Lakini zoezi aina ya pili tunaita ni activity exercise. Hili ni zoezi ambalo sio la kupangilia. Ni zoezi ambalo kila siku tunalipitia kwa kufanya shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tunasema kwamba zoezi ambalo linaweza likaimarisha afya zetu ni ile physical exercise ambayo ya kupangilia, pamoja na kwamba tuna shughuli nyingi za kila siku. Kwa hivyo hawa watu wa Okinawa Japan ambao wanasifika kuishi miaka mingi wanafanya sana mazoezi mchana, mbali na kazi zao za kila siku. Lakini sababu nyingine namba 5 ni kwamba wana kitu kinachoitwa siesta fupi katika sehemu ya mwanzo baada ya mchana. Tunapoongelea neno siesta ni kulala, ni usingizi mfupi. Baada ya mchana wanapata muda mfupi wa kulala, kupata usingizi mfupi. Hii inawasaidia sana kuimarisha afya zao. Hii inaweza ikatofautiana sana kutokana na mazingira ya mtu binafsi, lakini endapo ukipata nafasi ya kulala angalau muda mfupi itakusaidia sana kuimarisha afya yako. Na kwa leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nilikuwa nimeona tuweze kushare tabia za watu wa Okinawa wanaoishi nchini Japan. Ni kwa nini wanaishi muda mrefu sana. Nafikiri tumejifunza. Asante na tukutane katika somo lingine.